Lakini nataka kumwambia kidogo rafiki yangu Mwaura, kidogo nitofautiane na wewe. Sisi katika hii Hustler Nation hatuna shida na mtu yeyote, hatuna shida na familia yoyote. Na nimwambie rais, to take it from me, mimi ndio mbunge wake, kwamba hata familia yake hakuna mtu ako na shida nayo. Na vile alisema jana kwamba ni kura inachaguana, mtu akitaka kuchaguliwa, hapo rais alipata 100%. Na wakati tulimchagua 2013 tulijua ni wa familia ya Kenyatta. Wakati tulimchagua 2017 safari mbili tulijua ni wa familia ya Kenyatta. Na kwa hivyo hatuwezi tukakuwa na shida na yeye ama na familia yao. Hata mwaka wa 2013 tulikuwa tayari tukaambiwa tuchague Musalia Mudavadi, tukasema hapana, tunataka huyu kabla ya madaimoni kufanya mkutano. Kwa hivyo hakuna vile tunaweza kuwa tuko na ubaya na mtu ama na jamii yake ama na familia yake. Nataka kusema hivyo ndio I set the record straight. Kwa sababu niliona rais jana alikuwa na hasira mingi sababu ya huyu Mwaura na ama vile alisema, na mimi najua huyu Mwaura ni mtu mzuri sana. Na kama sisi wa Afrika tunaweza kufanya makosa kidogo, hata wazungu kama hawa wanaweza kuteleza kidogo. Kwa hivyo sisi zote ni binadamu. Lakini nikisema hayo, wacha niongeze kidogo niseme ya kwamba chama cha Jubilee kwa mwaka wa 2013 tulikuwa na wabunge 160. Mwaka wa 2017 tukafikisha karibu wabunge 220 hapo. Huko Western Bereni hatukuwa na wabunge. Pwani hatukuwa na wabunge. Kuna sehemu mingi sana Turkana hatukuwa na wabunge. Kidogo kidogo tukapanua, tukakuwa na makabila yote katika nyumba ya Jubilee. Tukasema bado tunasonga. Ilikuwa matumaini yangu ya kwamba kwenda mwaka wa 2022 hii nyumba itakuwa imejaa makabila yote. Lakini ile handshake ikaturudisha nyuma. Tulikuwa tunaenda kushikanisha watu wote ya Kenya, makabila yote katika Jubilee. So what happened with the handshake kwangu kuanza kuambua ile kabila na ile kabila ni kurudisha nyuma ile safari tulikuwa tumeanza 2013. Na hiyo safari ya kurudi nyuma kilele chake ilikuwa jana. Jamani, mimi nilikuwa nimekaa pale Kakamega, pale Vihiga. Unasikia watu, nikasema jamani, watu wengine kama wangekuwa na nguvu, hata hewa hii tunavuta hii wangetuuzia, na hakuna deni, watuuzie cash. Kila mtu akiamuka William Ruto, kila mtu akiamuka William Ruto. Mimi nikaangalia ile jeneza nikashindwa, kwani William Ruto alikufa na sikuambiwa? Sababu nilikuwa nafikiria ni yeye anatolea rambirambi kila mtu ambaye anasimama kutoa rambirambi. Ha? Na nilikuwa nataka kusimama niwaulize ni kweli ni William ako hapa ama ni mama ya Musalia? Lakini unajua walijaribu, nikaambia Sakaja, Sakaja akamwambia mimi nimetoka mbali huko Gatundu, nipatie nafasi. Lakini seneta wenu akasema kwamba rais atakasirika mimi nikiongea. Na wewe rais alinipigia kura, sasa mimi nikashindwa, wewe unajuaje? Na mimi rais ndiye alinipigia kura. So hawakunipatia nafasi ya kuongea. Lakini tuseme hivi. Nataka kusema vile Mheshimiwa Rigathi amesema, nikubaliane na yeye ya kwamba tulianza 207. 207 tukaambiwa 41 against 1. Kidogo kidogo Mungu akatusaidia tukaenda 2013. Tena tukaambiwa ni 42 against 2. Sasa ile ya 41 against 1 bado tulishinda. Hii ya 42 against 2 bado tulishinda. So I want to ask all those people who were in Vihiga yesterday, what is new? Bado mlikuwa pamoja? Raila alikuwa hapo, Musalia alikuwa hapo, Kalonzo alikuwa hapo, Igetiana Muguere, ndirathaga nake na Njoya. What is new? Ni nguvu gani hii ingine mtaenda mtoe ndio mkuje mshindane na sisi? So vile rais alisema kila mtu ako Na haki ya kusimama. We don't want any favors. There is no favor we want. Tuko tayari sisi mahasla tukorogane hapa na makamu wa rais na wengine, tuchague hasla moja. Na sasa wao kwa sababu jana walisema ni makabila, na wao wakae chini wachague kabila moja. So ndio ikuwe ni mashindano ya hasla moja na kabila moja. Kama hiyo ndio Kenya wanataka tukue nayo. Lakini we don't want any favors. Na nikubaliana na Mheshimiwa Martha Karua vile alisema huko jana. The only thing that we should be preoccupied with is reforming IEBC so that uchaguzi wa mwaka ujao ukuwe wa uhuru na haki. Tukae chini, mwenye kushindwa ashindwe na mwenye kushinda ashinde. Sababu mimi jameni, mimi naangalia wale watu tulikuwa nao pale, ati wao ndio tutashindana na wao. Nikasema kweli, paka kikaukiwa usifikirie ni simba. Sababu kama hao ndio tutashindana na wao, nikaona hapo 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 iko maneno. Ha? Sasa nikimalizia, wacha niseme hivi. Niseme kwa Mheshimiwa Atwoli, rafiki yangu Atwoli. Niseme Atwoli jana alisema kwamba sijui huyu William Ruto akishinda ati mimi atanifunga. Kwanza niseme mimi sio mgeni jela. Nimezoea. So what happens? Mwaka 2014 nilishikwa ati nimetetea watu wa Gikomba wakati walianza kuchomoa soko. 2015 watu wakajaribu kuangusha mpango ya NYS ya rais, nikasema ya kwamba tutamenyana na wao. Raila akaenda Kibera, anataka kung'oa choo tulikuwa tunajenga huko, nikashikwa tena. 2016 wakati Raila alikuwa anafanya maandamano, nikasema tutamenyana na yeye, nikashikwa tena. 2017 baada ya wao kusema turudie uchaguzi, ati sijui nimemtusi bibi ya Raila. Hiyo ni safari nne nimeshikwa, nikaenda Pangani na William Ruto hakuwa rais. So what is new? Jamani, hata ukinifunga wewe hasla wewe. Sioni kitu mpya. Na mimi unajua kabla kuja vile mimi nakuanga nimejipanga mambo ya kushikwa. So kabla kuja hapa, wakati naibu wa rais alinialika nikuje hapa, nikamwambia wewe sikuamini. Vile Atwoli alisema wewe sikuamini. So nikapigia watu wawili. Nikapigia huyu Bishop Wanjiru, nikamwambia wewe Bishop, sababu wewe ni wa kwetu, mimi natembeaga na Bishop, na nikapigia Murkomen nipate wakili. So niko tayari, mtu wa kuniombea, mtu wa kunitetea, I am always ready. But I'm asking, jameni, jameni, kitambo ilikuwa kuambiwa wewe Mkikuyu chunga huyu Mkalenjin. Sasa hiyo imezidikana. Sasa nyinyi wa Kenya chungeni hawa Wakikuyu na Wakalenjin. Na kitaendelea kuumana jameni, sababu tumejitayarisha. I want to tell that team, their only destiny is defeat. That is what awaits you. And all that talk you saw yesterday, sio kitu ingine. Ni sababu ya hii narrative yetu hii ya hasra ya watu kama Mejja Donk ambao walikuwa makanga, ya mtu kama mimi ambao the only thing babangu aliniachia ni sanduku ya posta 237 Gatundu na membership number ya Coffee Factory number 402. That is the narrative that they don't want in this country, but unfortunately hiyo ndio discussion na hiyo debate ambayo tutapeleka mbele. Na mimi nawaambia rais, all those Cerelac boys zako unganisha kuja tumenyane tuonane kwa uwanja. Mungu abariki na Mungu alinde. Asante sana.